Ambapo kwa mara nyingine naibu rais William Ruto ameendelea kuwakashifu wapinzani wake akisema kwamba ajenda yao kuu ni kupingana naye na wala sio kuwahudumia Wakenya. Nayoma Sampao ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika kanisa Katoliki la St Francis of Assisi, Kawangware, kaunti ya Nairobi, ndiko kulikovuma kisulisuli cha siasa Jumapili hii. Naibu Rais alionekana kukerwa na wapinzani wake baada yao kuonekana kuja pamoja. Nia yao hasa, kulingana na ripoti, ni kumpata mmoja atakayepeperusha bendera yao dhidi ya Ruto.
Watu wengi wamegang up kusema huyu Ruto amelete mjadala hapa ya watu wadogo, anaweka ujeuri kwa watu wadogo. Mimi nataka niwaambie wajipange, kwa sababu safari hii tutakuwa na mjadala ya mtu mdogo pia. Msiogope. Ha? Vitisho ni mingi, si unaona vile wanaume wamegang up, lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up, lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi.
Wendani wa Ruto wamewakashifu wapinzani wake kwa kuhubiri amani kwa Wakenya ilhali wanamtenga kinara huyo wa UDA.
Wengi watatupea lofty statements venye tunafaa kuungana, lakini yale unayosema sio yale unayotenda.
Endelea kutengeneza alliance hii ambayo unatengeneza ya mama mboga, ya wana wheelbarrow, wana bodaboda na mwana Kenya wa kawaida.
Kwa hivyo.
Aidha, naibu wa rais aliendelea kuhubiri mfumo wa kiuchumi wa bottom up na kuwataka wale wanaompinga kuwasilisha ajenda yao mbele ya Wakenya. Mipasho yake inasikika wakati ambapo vigogo wa One Kenya Alliance wanatarajiwa kufanya mkutano wa faragha mjini Naivasha, ambapo baada ya hapo wanatarajiwa kupatana na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Mkutano wa One Kenya Alliance unafanyika siku chache baada ya mkutano wa viongozi wa One Kenya Alliance na Rais Uhuru pamoja na Raila kukutana katika ikulu ya Mombasa. Mkutano ambao kulingana na ripoti, Rais Uhuru aliwarai viongozi hao kumuunga mkono Raila Odinga, jambo ambalo walionekana kutofurahishwa nalo.
Sasa nasikia wanaenda kule ati Naivasha, wanaenda kupanga vile watagawana vyeo na vile watagawana mamlaka. Hiyo mimi nawaambia ni sawa, lakini sisi tumepanga vile tutabadilisha uchumi.
Wanaokula meza moja na Ruto wanasema Ruto aachwe auze sera zake atakavyo.
We want them to tell us and to assure the country that whoever wins next year, they will respect the decision of the people. And that is what we want. On our side, we will send our agenda and we will respect the decision of the people.
Nayoma Sampao, NTV.